Mwanadamu aliumbwa na Mungu kama kitu kilicho chema cha kupendeza, na neema ya Mungu ikawa inabubujika katika maisha ya mwanadamu. Lakini baada ya hapo kanisa, dhambi ikaja wapendwa, ikatia kasoro katika uumbaji wa Mungu. Mwanadamu akaanza kuharibika, akaonekana wapendwa, amechafuka kama damu. Sikiliza niwaambie kanisa, mwanadamu dhambi ilipoingia, hawa ni Wasabato, Seventh Day Adventist, watu wenye nuru wanakunywa pombe, wanauchafua mwili wa Kristo. They drink energy and then they say it's non-alcoholic. Kanisa, wanauchafua mwili wa Kristo. Wapendwa, hivi mnanielewa? Sikilizeni waambie kanisa, hawa ni Waadventista wa Sabato, wanaume hawa wanakuja kanisani, tunawahubiri wazinifu hawa, wanauchafua mwili wa Kristo. Viongozi wa kanisa leo wanazini, vijana leo wanaimba kanisani, lakini wakitoka sura zao zinabadilika. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo, jamani, Bwana asifiwe. Jioni ya leo, haleluya, badilisha maisha yako. Hawa ni Wasabato hawa ambao wako kanisani wapendwa, wanakunywa pombe bado. Hawa ni watu ambao tunahubiri kila siku, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini nina habari njema, ijapokuwa tunachafuka, bado neema ya Mungu, haleluya kanisa, inatumwagikia. Sikilizeni niwaambie, neema ya Mungu ni kubwa, lakini shetani anafanya kazi halali, bado anawachafua watu wa Mungu, kanisa halielewi. Wapendwa, leo vijana wa chuo kikuu wako shuleni wanasoma, lakini wana familia bila ndoa. Familia bila ndoa. Leo kanisa, watu hawana tena hofu ya Mungu. Kanisa, hatuna adabu katika maneno tunayotamka. Watu leo tunakuja kanisani tunatia uchafu katika mwili wa Kristo. Lakini ninayo habari njema. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu haijawahi kukoma katika maisha yetu. Mungu amekuwa akimwaga maji kwa ajili ya kututoa uchafu huo. Haleluya kanisa. Na neema ya Mungu inapotiririka katika maisha ya mtu anabadilika.
Amen.
Unajua, unaweza ukasema kwa nini nimeamua kununua maji? Kwa nini tu sikutumia maji ya kawaida? Sikiza niwaambie, wokovu ni gharama. Hakikuwepo kitu cha thamani cha mbingu kutoa kumtakasa mwanawe zaidi ya Mungu mwenyewe. Halo, yametakasika? Umetakasika? Umetakasika tayari?
Amen.
Bwana, hujatakasika wewe. Nani kakwambia? Unaona? Huyu ni mshiriki tumemhubiri, amebatizwa tayari. Lakini baada ya hapo bado anarudi Misri. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo ninapohitimisha wasilisho hili, naomba neema ya Mungu ishuke katika maisha yako. Naomba neema ya Mungu ishuke kwa mke wako. Naomba neema ya Mungu ishuke kwa mumeo. Utakasike. Kaka, imetakasika? Sikia hii teolojia. Utakaso wa nafsi wanajua watu wawili, wewe na Yesu. Achana na watu wanasemaje juu yako. Yaani wewe ndio uone. Jamani, haleluya. Au nyie huko mnaona imetakasika? Unajua kuna watu kule wamesema imetakasika. Haijatakasika. Kaka hapa amesema bado. Mungu, nakuomba mtakase huyu kaka na neema yako. Haleluya kanisa. Ndio maana neno la Bwana linasema ijapo dhambi zenu zijapo nyekundu kama Bendera. Njoni tusemezane, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya! Sikizeni waambie, shauku yangu jioni hii ya leo ni kwamba ninyi ambao mmekutwa katika ibada hii, katika wasilisho hili, Mungu awatakase na neema yake. Ngojeni waambie, ijapokuwa safari kuelekea nyumbani kuna vikwazo vingi, lakini neema ya Mungu haiachi kutiririka katika maisha yetu. Halo, imetakasika? Jamani, Bwana asifiwe. Kaka anasema imetakasika. Haleluya kanisa. Mungu akutakase na wewe. Mungu akutakase na wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Hili ndilo ombi langu. Kaka, imetakasika? Sasa kama imetakasika, una uhakika? Kunywa hayo maji. Kunywa maji kaka. Na kama unaumwa, Mungu akuponye kwa maji.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nifanyeje tena jamani? Kaka, kakae Bwana Mungu akubariki.